Karibu sana mtazamaji wa Aggrey Media katika media yako pendwa ambayo inajihusisha kwenye masuala zima ya kiburudani, michezo pamoja na siasa. Moja kwa moja leo hii natua katika swala zima la kabumbu soka. Hapa naizungumzia klabu ya Young Africans ambayo hivi sasa ipo kule nchini Mauritania ikijiandaa vyema kwenda kuingia uwanjani katika mchezo wake wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman. Lakini kwa huko Bongo wamemwacha Jean Othos Baleke katika majukumu ya klabu ambayo inajiandaa vyema katika mchezo wake hapo kesho mbele ya Al Hilal Omdurman kutoka kule nchini Sudan. Lakini Jean Othos Baleke leo hii ameweza kuomba klabu kuweza kumwacha aondoke na kuweza kufuata majukumu mengine katika changamoto nyingine ya vilabu, kwa sababu hivi sasa Jean Othos Baleke amekosa nafasi kweli kweli ya kudumu katika kikosi hicho cha Young Africans, ambapo toka amejiunga kwenye dirisha kubwa la mwezi wa 7 hadi hivi sasa ameweza kucheza michezo michache sana katika klabu hiyo. Kwa hiyo kwa hivi sasa Jean Othos Baleke ameweza kuomba kuondoka katika klabu ya Young Africans na kuweza kuangalia changamoto mpya ambayo itamkidhi yeye vigezo vya kuweza kulindima soka la barani Afrika. Lakini kwa Young Africans wao pia walikuwa wanamhitaji Jean Othos Baleke kuweza kumtoa kwa mkopo katika klabu nyingine na huenda angetua katika klabu ya Namungo, lakini Jean Othos Baleke ameweza kugomea shauri hilo na yeye pia ameweza kuomba kuondoka katika klabu hiyo ya Young Africans, huku akidai stahiki zake zile ambazo anaidai klabu ya Young Africans toka amejiunga katika klabu hiyo. Lakini pia kabla hajaondoka yeye anataka kuondoka moja kwa moja. Kwa hiyo kitu ambacho anadai sasa hivi ni stahiki zake ambazo miezi michache au mwaka au mkataba ambao umesalia katika kikosi cha Yanga, basi anaidai ili aweze aondoke moja kwa moja na kuweza kufuata taratibu zingine na kuanza maisha mapya katika kikosi kingine. Kwa hiyo unaweza kuona licha kwamba Jean Othos Baleke licha kabla hajatua kikosi cha Young Africans akiwa kule nchini Libya aliweza kuweza kuonyesha uhodari mkubwa sana kupachika mabao, lakini kabla ya hapo aliweza kutua katika kikosi cha Simba Sport Club na pia ameweza kufunga mabao kadha wa kadha. Kwa hiyo baada ya kutua tu katika klabu ya Young Africans ameweza kukosa namba katika idara ya ushambuliaji, kwa sababu hivi sasa Young Africans katika idara ya ushambuliaji inaongozwa vyema na Prince Mpumelelo Dube ambaye ameingia msimu huu akitokea katika klabu ya Azam FC. Kwa hiyo Jean Othos Baleke ameona hana nafasi nyingine ya kuweza kulindima katika kikosi cha Young Africans, kwa sababu Sead Ramovic licha ya kwamba ni kocha mpya, lakini naye pia ameweka matumaini makubwa sana kumtumia Prince Mpumelelo Dube katika idara ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwa Baleke ameomba mkono wa Baba Jeni bye bye katika klabu ya Young Africans kuweza kuangalia majukumu mapya ya kuweza kulindima na kuweza kutunza kile kiwango chake cha ushambuliaji. Kwa leo kwenye swala zima la tetesi za usajili kwa wachezaji niishie hapa, tukutane tena wakati mwingine, ila nikukumbushe kitu kimoja, kusubscribe na comment na kulike ni jambo kubwa sana wewe mtazamaji, ili kuweza kuiwezesha media yetu kuweza kufika pale ambapo sisi tunastahili. Lakini pia wewe ambaye utaweza kusubscribe na kulike na comment, basi utakuwa mtu pekee wa kwanza kuweza kupata notification ambayo itakuwezesha kuweza kutazama kile ambacho tunakizungumza siku baada ya siku. Asante na kwa elini.